Sisi tupate yakini. Wajua, kando na imani kuna na yakini. Yakini ni daraja ya juu zaidi kuliko imani. Imani ni mtu yoyote, lakini yakini ni kwa wale wenye imani zaidi. Alyaqin huwa alhaqu thabit, ni haki ile iliyokuwa na thabit, iliyokuwa na mizizi ya kisawasawa. Mtu ambaye imani yake haiteteleki ndo ambaye ana yakini, na yakini na daraja zake, na imekuja kwenye Qur'ani kwenye alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Ndo daraja ya kwanza hiyo, ilma al-yaqin. Latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha aina al-yaqin. Ndo daraja ya pili, kuna aina al-yaqin. Kwa hivyo kuna ilmu al-yaqin na kuna ainul yaqin. Kisha kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna hadha la huwa haqqul yaqin. Hiyo ndo daraja ya juu zaidi ya tatu. Kwa hivyo ya kwanza ni ilmu yaqin, kisha ya pili ainul yaqin, kisha ya tatu ni haqqul yaqin. Ilmu yaqin ni vipi? Ilmu yaqin ni kumuyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake, ukawewa amini, bas ukapitisha kwenye moyo wako wewe umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umwamini Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hiyo daraja ya kwanza. Ni kama kuwa wewe umesikia kuwa kuna mahali kuna mai ya kunwa, wasikia kiu wewe, ukisikia mahali kuna mai ya kunwa, ile habari yako kusikia kuna mai ya kunwa, ile ni ilmu yaqin, ilmu umeyua. Ukaenda kwenye ile sehemu ukayaona yale mai, basi hapo ni ainul yaqin, kuwa umeyaona yale mai. Ukanwa, ile sasa ni haqul yaqin, kwa umehakikisha na umekunwa hasa, huna tena wasiwasi. Mtu hawezi kukwambia sehemu fulani hakuna mai, kwambia mimi nimesikia, nimeenda nikayaona nikanwa, wewe unaambia hakuna. Sasa ilmu yaqin ni kuyua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ni kuyua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika, Qur'anul Karim, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unayo ilmu yaqin. Kisha sasa ukaanza kutabikisha kwa zitendo, ukapata ile dhauq, ule utamu wa dini kwa kuswali, kwa kueta dhikri, kwa kuomba dua, Mwenyezi Mungu akakubali akakujibu ile dua yako. Sasa ainul yaqin, wayaona yale zile ishara waziona, umuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukubalia. Wafanya ibada, waona raha katika moyo wako. Sasa ile ni ainul yaqin, wayashuhudia wewe mwenyewe. Kisha sasa hapo ndiyo haqul yaqin, ndo utapata ile haqul yaqin. Haqul yaqin ni atumanina, kupata ule utulivu wa moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, muyuwe kuwa kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo hupata tumaanina, hupata utulivu. Sasa ule utulivu ukawa huna wasiwasi wewe, ile sasa ndio huitwa haqul yaqin.